Yule ambaye akiondokaga, huyu wa nje hana maana. Huyo ndiye nazungumza uponyaji wake. Yule ambaye atarithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema damu na nyama hazitarithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Kwa hiyo huyu wa nje ana uharibifu, ametokana na madongo, anaenda huko. Lakini huyu wa ndani ndiye anakwenda mbinguni milele au jehanamu milele, kulingana na kwamba alikaaje, au kama alimpokea Yesu basi atakwenda kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio mtu ambaye aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huyu ndiye ambaye Yesu alisema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Hakusema binadamu, mtu akiwa na Yesu alikuwa mtu wa rohoni. Alikuwa anamaanisha huyu wa ndani chakula chake ni neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Huyu wa nje anakula mikate, anakula mayai, anakula pilau, anakula ndizi. Hicho ndio chakula chake. Na asipokula atakonda na anaweza ukapoteza maisha. Lakini huyu wa ndani chakula chake ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu alikuwa anamaanisha yule mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ambaye huyo mtu hazeeki, huyo mtu wa ndani hazeeki, huyo mtu wa ndani hafi. Huyo mtu wa ndani hafi, huyo mtu wa ndani mauti yake labda amkose Mungu, lakini huyo wa ndani aishi milele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unaona katika Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 16, nisikia Roho wa Mungu akinikwambia nikukumbushe nikiwa nimeketi pale. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 hadi wa 18 nasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kwa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Na tutaka uone hapa huyu mtu wa ndani ambaye tunazungumza maeneo yake matano ya kuponywa, huyu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Biblia inasema anafanywa upya kila siku. Sio anajifanya, hazeeki, anafanywa upya kila siku kwa neno. Kwa yule mtu aliyetoa nafasi kusikiliza maneno ya Mungu yanayotoka kwenye kinywa cha Mungu kweli kweli, huyu mtu wa ndani anafanywa upya kila siku. Anasema huyu wa nje anachakaa, lakini wa ndani hachakai. Alafu anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Ni lugha ya Biblia. Hivi tunawezaje tusiviangalie vinavyoonekana? Unaamua unasema siangalii shamba langu linaonekana. Mimi siangalii kazi yangu, si ndio? Inaonekana, siangalii kabisa. Tafsiri yake sio hiyo. Mimi siangalii hata gari yangu, wala sihitaji kuweka hata maji kwenye gari. Siangalii mwili wangu, sitaki kuvaa. Hana maana hiyo. Anamaanisha kipaumbele. Bwana asifiwe sana. Anamaanisha priority, kwamba linapokuja ni utu wa ndani na wa nje, chagua wa ndani. Linapokuja nyumbani ni muda wa ibada, umepata mgeni, lazima mgeni umwambie naenda ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasema nisishindwa kwenda ibadani kwa sababu nilipata wageni. Hata shetani anakushangaa. Yaani mgeni anakutenga na ibada. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukasema nilishindwa kwenda kwenye ibada kwa sababu wakati tu naenda kwenye ibada wateja waliongezeka. Kwa hiyo anasema tusiviangalie vya nje, bali tuviangalie vile visivyoonekana. Ni priority, ni kipaumbele. Mimi kuna kipindi kabla sijawa mtumishi nilikuwa nafanya biashara na kwenda Zanzibar. Kipindi hicho Zanzibar ni Zanzibar kweli kweli. Kila kitu kilikuwa kinapatikana Zanzibar, vitambaa vya wanawake naenda vinachukuliwa huko Zanzibar, vitu Zanzibar. Nilikuwa ukikosea saa 7, hata kama una milioni kipindi hicho, miaka hiyo ya 1993, miaka 1999 huko 98 ndio niliendaga huko. Hata kama una milioni 10, 5, wakati huo ni nyingi, unataka kuacha kwenye duka, ikifika saa 7 nakwambia hapana, naenda ibada yake. Haogopi hiyo pesa utaipeleka pengine. Sasa sitaki kuzungumza kwa habari ya Mungu wao. Nataka nizungumze jinsi walivyo na kipaumbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Napenda nikwambie, amua. Hatuwezi kumwona Mungu mkubwa kama hatutampa nafasi ya ukubwa na nafasi ya kipekee. Linapokuja swala la Mungu, na Mungu anawatafuta watu kama hao. Kama Mungu ni priority yako, kama Mungu ni kipaumbele chako, ninakwambia hata vita yako hutamwambia pigana, atapigana. Watu kama hao Mungu anawatafuta sana. Hakuna haja ya kumwambia pigana. Mungu hapendi kupoteza watu kama hao. Watu ambao wameweka vipaumbele ni yeye. Ndio maana sasa hili neno nasema tusiviangalie vinavyoonekana. Kiukweli hana maana kwamba tusiangalie maisha yetu. Ana maana priority, ana maana ya kwamba kipaumbele linapokuja, hiki ni cha Mungu na hiki ni cha kwangu, tuangalie vile ambavyo visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anakuambia hivi vinavyoonekana vina muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Sasa tunapozungumza mtu huyu ndani, uponyaji wake, ukiamka ndani, magonjwa yanakimbia, hofu zinakimbia, balaa zinakimbia, uchawi unakimbia. Usicheze na mtu ambaye ndani kashaamka. Huyu mtu wa ndani ni mtu kweli kweli, ndiye anatoka. Huyu wa nje hana maana. Wa ndani akiondoka, wa nje hawezi wakasema tunapeleka mtu kaburini. Wanasema tunapeleka mwili wa mtu, lakini mtu mwenyewe alishaondoka. Kipindi kile tunasoma primary wanatumia zile biki au laska. Kipindi kile biki, ukichomoa ule mrija, hilo la nje halina maana. Kinachoandika ni ule mrija, hilo la nje ni cover. Mwili wetu ni cover, mtu yumo ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye akiponywa kuna vitu vikubwa utatawala. Ndio unamwona Yesu akisema mtu huyo haishi kwa mkate, haishi kwa mkate, bali anaishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ndio huyo Yesu pia unamwona akimwambia Nikodemo, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na Nikodemo anamwambia, inawezekanaje mtu aingie katika umri huu kwenye tumbo la mama yake akazaliwe tena? Kumbe Yesu alikuwa anazungumza mtu wa ndani ambaye aliumbwa na Mungu, anatakiwa azaliwe mara ya pili kwa maji na damu ya Yesu. Pia anatakiwa mpokee Yesu. Yesu anazungumza pale, anamwambia, sikiliza Nikodemo, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo huyu mtu wa ndani ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amezaliwa kwa roho wa Mungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Huyu mtu wa ndani ana ufahamu unaitwa ufahamu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ufahamu wa mwilini. Bwana, jana Mungu ametupa kibali na neema, tumeombea kipengele cha ufahamu wa rohoni hapa. Ana ufahamu wa rohoni. Na nilikueleza kabisa ufahamu wa mwilini, ona mtu akiupoteza anakuwaje? Hawezi kujua kitu chochote kwa sababu tu ufahamu wa mwilini haupo. Angalia ule wa rohoni ni hivyo hivyo. Kama hakuna ufahamu wa rohoni, maana yake huko rohoni utashambuliwa pia. Utashambuliwa. Kuna siku moja aliletwa mama mmoja hawezi kutembea. Mguu umevimba, mguu wake wa kulia, wa kushoto ulikuwa umevimba kabisa. Aliletwa kwenye ibada na bajaji. Mara ya kwanza ameletwa na mume wake. Kwa ibada tulivyomaliza ibada kaniona. Ule mguu amepelekwa Muhimbili, wamepima hamna kitu. Hivi ulishaona unapimwa hamna kitu lakini kuna tatizo? Hiyo ni ajabu sana. Yaani unapimwa hamna kitu wakati kuna tatizo. Kwa mguu umevimba kweli, akaletwa pale. Sasa Roho Mtakatifu akamwambia, mwambie ilianzaje. Nikamwambia hiki kitu kilianzaje. Aliota ndoto siku tatu kabla kwamba kuna nyoka amemng'ata, na baada ya siku tatu ndio tatizo hilo likaanza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu aliyeshambuliwa rohoni ambaye hakupangua kile kitu cha rohoni. Kwa hiyo muda sio mrefu kikajidhihirisha katika mwili. Kwa vile ambavyo vinakushambulia rohoni, ukiviacha huwa vinakuja kujidhihirisha katika mwili. Kiufupi, hakuna jambo lolote linalotokea kwenye ulimwengu wa mwili ambalo halijaanzia rohoni. Haleluya. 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 Kamuulize Isaya, anasema nimeona mtoto mwanamume amezaliwa. Sio atazaliwa. Anasema mtoto mwanamume amezaliwa, nimeona mtoto mwanamume amezaliwa, mwenye uweza wa kifalme mabegani mwake, naye ataitwa Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Ana mfalme wa ajabu. Anazungumza CV za yule mtoto aliyemwona amezaliwa. Wanamwambia yuko wapi? Anaambia ni yuko rohoni, nimeona.
Haleluya. Anaambia huko rohoni tayari. Isaya alipita akitoka kwenye mwili. Alikuja Yeremia, hicho hicho akaona. Ezekieli akaona hicho hicho. Wakapita wengine wakaona hivyo hivyo. Akaja mwingine anaitwa Simoni akaona vile vile, akaomba Mungu, naomba nisiondoke mpaka nimeona kwenye mwili. Naomba nisiondoke mpaka hiki kitu Isaya alichokiona na mimi nimekiona, nipe neema ya kukiona katika mwili, nikiguse, nikipapase. Kwa kuna mambo mazuri Mungu anaweza akakufunulia huko rohoni. Omba uyaguse katika mwili na uyapapase. Wewe ndio unayaoleta, unayavuta kwa maombi yale yaliyo mema uliyoyaona yaje. Na kuna mambo mabaya utayaona huko rohoni. Lazima uingie rohoni uyazuie ili yasitokee katika mwili. Kwa sababu katika mwili hakuna kitu cha ghafla. Vitu vyote hakuna kitu cha ghafla. Ni vitu vilishaanzia huko wapi? Huko rohoni. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo alizaliwa huyo mfalme, na siku ya 8 akapelekwa hekaluni, na yule nabii Simoni akamshika, akamshukuru Mungu kwa kuwa limetokea katika majira yake na wakati wake. Lakini kitu kilishaonekana. Sio Isaya asemi atazaliwa, anasema amezaliwa. Kwa hiyo huko rohoni ni kwa maana sana. Tunapozungumza huyu mtu wa rohoni ni mtu anayetembea kabisa kama sisi tunavyotembea hapa. Halali, asinzii. Ndio maana unaweza ukalala huku ukajikuta unaomba, unaabudu, unasifu. Unaweza ukalala. Mimi nakwambia mtu wa rohoni anasafiri. Anasafiri. Unaweza ukalala mtu wa rohoni akasafiri akaenda Marekani akaenda kufanya kitu. Wewe nikwambie kama wachawi wanasafiri, mtu wa rohoni mwenye roho wa Mungu kwa nini asisafiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza nikasafiri nikaenda kwenye nyumba ya mtu, mtu wa rohoni akamponya. Na mtu utashangaa akikwambia, mtumishi, nilikuwa naumwa nikaona umekuja umeniwekea mkono. Ah, mimi nilikuwa nimelala huko kule. Lakini mtu wa rohoni anatembea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa rohoni anapiga vita. Ndio maana anasema katika Efeso 6:12, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huku mwilini tuko kimya, lakini huko rohoni zinapigwa. Piga kelele, mshangilie Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa kama huko rohoni zinapigwa, unapiganaje vita ya rohoni bila ufahamu wa rohoni? Hivi ulishamwona mtu aliyepoteza ufahamu wa mwilini anaweza kupigana na mtu? Si anachungwa pale. Hata chakula anaweza akawa analishwa kwa mpira, hajitambui. Anaweza akawa amefumbua macho haoni mtu. Sikufahamu zikimrudia, hiyo familia wanafurahi. Amepata nafuu, sasa anatambua watu. Sasa fikiria upoteze ule ufahamu wa rohoni. Shetani akupeleka popote. Haleluya. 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 Sijui kwa nini Roho wa Mungu, kuna mtu Mungu anampenda hapa, ndio maana nataka asikie kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mtu wa rohoni anapigana. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa naota ndoto. Nakimbizwa na ng'ombe, nakimbizwa na nyoka. Ningeweza nikalala huko sekondari, naona nyoka ananikimbiza, napiga kelele mpaka nakata neti. Nakata neti. Asante, kumbe hajaning'ata. Unaona? Ni manake ule mtu wa rohoni hana nguvu, hana authority, hajazaliwa mara ya pili. Na kwa sababu hajazaliwa mara ya pili, hawezi kusimama mbele ya shetani. Haleluya. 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 Hana mhuri uliogongwa made in from heaven. Hana. Hana. Utaota mpaka wachawi fikiria eti wanakuja wanakunyoa nywele. Mimi mtu aliyokoka kaniambia mchawi amekuja amemngoa nywele, na muongozaga sala ya toba. Hakuna watu wanatakiwa waogopwe na wachawi kama watu wenye Yesu. Hao watu ni hatari sana. Kuna siku niliwaambia watu nileteni majina ya wachawi wanaowasumbua. Nikawanyosha. Biblia inasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko walio hako nje. Na si tukiwa mmoja tunapiga alfu. Tukiwa wawili tunapiga makumi alfu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini nilipompokea Yesu, Wale nyoka niliokuwa, zile ndoto zilibadilika. Kwanza ile siku ya kwanza tu zilibadilika. Yaani naota kama njiwa anaruka kwenye kanisa hili, anaruka, nikasema, anaruka hivi. Ninaota kuna chemichemi ya maji po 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 inabubujika, nachota hapo na kunywa. Sasa naota nakimbiza nyoka. Sio nyoka ananikimbiza tena. Ninaota naokoa watu kwenye mito. Yaani mto huo unabeba watu, umefurika, lakini mimi nimerukia huko, haunifurishi, natupa wale watu kule. Get strong. Pokea nguvu, pokea uweza, pokea nguvu, pokea uweza, pokea nguvu. Hata Yesu alisema nanyi mtapokea nguvu. Ile nguvu ni ya rohoni. Ndio maana tunapata matokeo kwa kadri ya nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yetu, kutokea ndani, mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema katika Wakolosai 1:9 unaona pale akisema Paulo anawaombea wajazwe maarifa yote. Useme mtumishi usirudie rudie tena, nataka ikuingie mpaka ikukae. Haleluya, haleluya. Wakorinto, hiyo Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 9, unaona akizungumza pale anaweza akatuwekea, anasema, naomba tusome kwa pamoja. Naomba tusome wote kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo sisi nasi maombi na dua kwa ajili yenu, ili nini? Ili mjaze maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa mwilini na ufahamu wa rohoni. Mpigie Yesu makofi. Ufahamu wa rohoni ni kitu cha kuombea kama vitu vingine, kama vile unavyoweza kuomba binti apate mume, mume mke, kijana apate mke, kazi. Ufahamu wa rohoni. Hawa watu walikuwa wameokoka, lakini Paulo anawaombea, anawaambia tumeanza maombi na dua ili mjazwe maarifa, mjazwe pia ufahamu wa rohoni. Kwa hiyo ni kitu cha kujaza kabisa, kwa sababu vita mlionayo sio ya mwilini, ni ya rohoni. Tuliliombea hapa jana, lakini nikueleza pia katika Waefeso, macho ya rohoni, si tu ufahamu wa rohoni. Hivi vitu vitano vina maana kwako. Macho yako ya rohoni kutiwa nuru. Efeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18. Macho yako ya rohoni yatiwe nuru, kwa sababu kule rohoni utapashwa uone, na ufahamu wako wa rohoni utafsiri ulichokiona. Kwa sababu macho yanaona, alafu akili, ufahamu unatafsiri. Nimeona ng'ombe, nimeona mbuzi, nimeona nyumba. Kwa kule rohoni lazima uone, alafu ufahamu wa rohoni kama umekaa sawa sawa ukupe kutafsiri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tuwekea pale tu, naenda haraka alafu tutaenda kwenye kipengele kingine. Waefeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 hadi wa 18 anasema ya kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Naomba hapo pengine tuendelee. Alafu anasemaje? Anasema macho ya mwilini. Kwa hiyo ni macho ya mtu wa ndani, wa ndani. Anasema macho ya nini? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Endelea. Amen. Hapo tu unaona akisema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Nuru ni kiwango cha kuona, kwamba kama nuru ya macho yako ya rohoni ni kubwa, hata hii ya mwilini tu, nuru ikiwa kubwa unaweza kuona mbali zaidi. Nikachukulia mfano kwamba kukiwa na giza na we umebeba torch, labda unaangalia, unajimulikia na vile visimu, vile mwanga wa tochi wa simu. Uhuru wako wa kutembea unaamuliwa na kale kamwanga. Kamwanga kadogo, hata uhuru ni mdogo kwa sababu kale kamwanga hakatoshi. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini mwingine akija na beti kubwa ya tochi, labda beti ya ile tochi ya beti tatu au ya kuchaji, ataona mbali zaidi. Mwingine labda mwanga lake ni likubwa. Jinsi mwanga unavyokuwa mkubwa ndivyo ambavyo kiwango chako cha uhuru wako wa kuona zaidi na mbali kinaongezeka. Kwa hiyo anasema macho si tu macho ya rohoni, kwamba unaweza ukawa na macho ya rohoni, lakini yeye hawa Waefeso hao walikuwa na macho ya rohoni, ila Paulo alikuwa anaombea hayo macho ya rohoni yatiwe nuru. Na yakitiwa nuru, kuna vitu vya Mungu vya Kristo wataviona, watauona hata ubora wa Kristo, Na kwa sababu yakitiwa nuru, kama wana ufahamu wa rohoni, kwa sababu macho yataona, ufahamu wa rohoni utapambanua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikueleza kabisa, nikakwambia hata Yeremia, Mungu alipomuita kitu cha kwanza alianza kutesti ni macho yake. Yeremia, waona nini? Akasema nimeona kitu hiki. Anamwambia umeona vema. Akamwambia tena mara ya pili, Yeremia unaona nini? Sio na kuonyesha nini, unaona nini? Akaambia naona hivi. Akaambia umeona pia vyema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda haraka haraka huko tulishapita. Jana nilizungumza kitu kinaitwa masikio ya rohoni, na hapo pia nilizungumza masikio ya rohoni. Nikwambia kama Mungu tunayemwabudu ni roho, tunatakiwa tuwe na ufahamu wa rohoni, macho ya rohoni na sikio la rohoni la kumsikiliza. Kwa sababu watu wengi masikio yao ya rohoni, ile hali tu ya kawaida kwamba kama masikio yako ya mwilini hayasikii unaitwa kiziwi. Lakini sio kwamba hakuna sauti, sauti zipo, isipokuwa masikio yako ya mwilini hayasikii. Na kwenye masikio ya rohoni yakitiwa uzito huwezi kusikia. Tukasema katika Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 26 hadi 27. Matendo ya Mitume sura 28. Hii yote nishafundisha, tunafanya revision alafu tuingie kwenye kipengele kingine. Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 26 hadi 27, naomba utatuwekea pale. Anasema enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu. Kwa hiyo shida si kusikia, shida ni kufahamu. Na kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa shida sio kuona, shida ni kutambua. Mstari wa 37, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa. Kwa hiyo ufahamu wao umepumbazwa, na masikio yao ni mazito ya kusikia. Kwa hiyo kuna uzito wa masikio ya kusikia. Shetani ametia uzito katika masikio ya watu wa rohoni, kwamba sio kwamba Mungu azungumzi, isipokuwa shida ni uzito. Anasema na masikio yao ni mazito ya kusikia. Sio mazito tu, ni mazito ya kusikia. Alafu na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kubadili nia zao, nikawaponya. Kwa hiyo mtu aliyeokoka, mtu wa Mungu, yule mtu wa ndani, sikio lake linatakiwa liwe la kusikia. Sikio likisikia, ufahamu wa rohoni unampa kupambanua, huyu ni Mungu amezungumza, huyu ni shetani. Bwana asifiwe sana. Sikio la kusikia. Na nikasema unaona pia katika Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 7 anasema yule mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Roho hayaambia makanisa. Anasema mwenye sikio asikie neno hili. Ufunuo, naomba tuwekee pale kila naposoma, Mungu akubariki. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 7. Kila mwenye sikio na asikie neno hili ambayo Roho wa Bwana ayaambia makanisa. Hebu tusome kwa pamoja katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaweza ukaona pointi kubwa, mwenye sikio la rohoni asikie, kwa sababu anayezungumza ni Roho, sio asikie neno hili mtu ayaambia. Kwa hiyo mawasiliano yetu na Roho Mtakatifu yanategemea pia sikio letu la rohoni lilivyokaa. Kwa hiyo hii lugha ambayo Yohana anaizungumza hapa katika Ufunuo wa Yohana kwamba kila mwenye sikio, lakini kila mtu analo, isipokuwa kuna mtu mwenye sikio la kusikia. Sio kila mtu mwenye masikio anasikia hata kwa hali ya kibinadamu, na sio kila mtu mwenye macho anaona hata kwa jinsi ya kibinadamu. Kuna watu hawa masikio yapo lakini hawasikii. Sikio linalozungumzwa hapa ni sikio la rohoni, ambalo unaona pale akisema ya kwamba masikio yao yamekuwa mazito. Kwa hiyo kama masikio yao ya rohoni yamekuwa mazito, Roho wa Mungu anapozungumza nao hawawezi kusikia, kwa sababu masikio yao yamekuwa mazito.
Ndio anasema sasa, naye mwenye sikio, ninakuombea upokee sikio la rohoni kwa jina la Yesu. Ninakuombea tena upokee sikio la rohoni kwa jina la Yesu. Naye mwenye sikio asikie. Wanaotakiwa kusikia sauti ya Mungu ni wenye sikio la rohoni. Sio si sikio, sikio lililozibuliwa, sikio ambalo hakuna uzito, wanaweza wakaisikia Mungu akizungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajaribu kuangalia hivi vitu tu vitatu kabla hatujaenda kitu kingine. Ufahamu wa rohoni ni muhimu sana. Alafu macho ya rohoni yaliyotiwa nuru ni muhimu sana. Alafu sikio la rohoni lenye uwezo wa kusikia. Kwa sababu hatuwezi tukajidanganya ya kwamba tunamwabudu Mungu wa kimwili. Mungu tunayemwabudu sisi ni roho. Kwa hiyo lazima mkutano wetu tunakutana naye rohoni. Jina la Yesu libarikiwe. Ni roho. Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduyo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa Mungu ni roho, sio mwili. Na kama tunakutana na Mungu rohoni, lazima ufahamu wetu wa rohoni uwe vizuri kiasi cha kumwelewa huyo Mungu roho. Lazima pia macho yetu ya rohoni yaweze kuwa na nuru, kwa sababu Mungu anatuonyesha vitu vya rohoni, sio vya mwilini. Lakini lazima sikio letu la rohoni liwepo, kwa sababu Mungu anaweza akazungumza kabisa, alafu wanaonasa mawimbi na hiyo sauti ni wenye masikio ya rohoni tu, kwa sababu hazungumzi na haya masikio ya nje, anazungumza na lile sikio la rohoni. Ndio maana mtu anaweza akalala anasema mimi nitazungumza na watu wangu au manabii wangu wakiwa wamelala kwenye ndoto. Kwenye ndoto umelala, alafu unasema Mungu amezungumza na mimi. Ni sikio hili lisikia, sio hili. Yule mtu wa ndani halalagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu wa ndani wala halalagi. Ndio maana hata mtu ambaye kimwili kabisa ni kipofu, kipofu kabisa, hao ni vitu vya kimwili, ana Yesu rohoni anaona. Rohoni anaona kabisa. Na kinachoona rohoni ni yale macho ya ndani. Kiziwi rohoni amempokea Yesu, kiziwi rohoni anasikia sauti ya Mungu. Lakini tunapozungumza naye kwa jinsi ya mwili asikii, ila rohoni yuko on. Anasikia sauti ya Mungu. Kwa sababu yule mtu wa rohoni, yule ni mtu wa rohoni ambaye ananasa vitu vya rohoni. Wa mwilini ni wa mwilini, ananasa vitu vya mwilini. Ndio maana pale nikakwambia priority, kipaumbele chetu bahati mbaya tumekiweka kwenye mtu wa mwilini sana. Huyu wa mwilini anatunzwa. Atakula breakfast, atakula asubuhi, atakula mchana, atakula jioni. Ukienda huko Israeli wanakulaga milo minne. Milo nne. Asubuhi wanakula breakfast, mchana wanakula lunch. Kabla ya usiku pale kuna kitu kinaitwa supper, wanakula tena. Alafu kuna dinner nne. Milo minne. Huyu wa nje anavalishwa vizuri, anatengenezwa vizuri, jione ulivyotengenezwa hivi. Yule wa ndani priority watu hangaiki naye, ale asile hawajui. Kumbe huyo ndiye wa maana, ndio wa maana sana. Ndio wa maana sana, kwa sababu huyo ndiye anayerithi uzima wa milele na ndiye anayeamua vita yako ya nje pia. Ukiwa vizuri ndani, nje unakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tupate dakika chache kwanza tuombee masikio ya rohoni, kwa sababu jana hatukuomba. Naomba usimame pale ulipo kabla sijaenda hatua ya pili. Nimeomba Mungu tufanye maombi ya dakika 5 kuombea masikio yako ya rohoni. Na kitu kikubwa unaweza ukaona masikio yalitiwa uzito. Mungu azibue sikio lako la rohoni. Mtu wa Mungu, niliwaambia hapa juzi na jana, kwa nini mtu wa rohoni ni muhimu? Kwa nini ufahamu wako wa rohoni ni muhimu? Kwa nini macho yako ya rohoni ni muhimu? Na kwa nini masikio yako ya rohoni ni muhimu? Mungu tunayemwendea ni roho, atazungumza naye rohoni, atakuonyesha vitu rohoni. Sikio lako la rohoni ndilo linapaswa kumsikiliza. Lakini shetani tunayepambana naye ni roho pia. Anapigana na wewe rohoni. Kama una ufahamu anakulabua. Atajitokeza rohoni. Ndio maana Paulo akasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme moja, juu ya mamlaka mbili, juu ya wakuu wa giza tatu, juu ya majeshi ya pepo wabaya nne, katika ulimwengu wa roho. Yaani unapambana na hizo renki nne namna hiyo.
Alafu ujikute ufahamu wa rohoni hauko. Ndio maana watu wanasema tumepatikana na kitu, yani kuna vita kwa watoto wa Mungu. Hiki kimepigwa, hiki kimepigwa. Napenda nikwambie vingi vimepigwa rohoni. Uharibifu mwingi umeanzia rohoni. Hata ndoa kuvunjika inaanza kuvunjika huko rohoni. Hata mtu kufa anaanza kufa huko. Wanakuchimbia kaburi, wewe unaliacha tu. Na Mungu anakuonyesha kwa macho ya rohoni limechimbwa pale, reverse it, return back to the sender, unanyamaza. Lazima yawarudie kwa jina la Yesu. Mtu ambaye yuko rohoni wakitandika hiki asubuhi anakiondoa. Kwa sababu wewe hata nyumbani kwako si unafagia, si unatandika kitanda, si unaondoa na madudumizi kule. Na ulimwengu wa roho hivyo kila siku. Anasema tunafanywa upya kila siku. Kwa hiyo kule rohoni ndiko vita inayopigana. Wanaleta mavitu wanapanda kwenye njia yako. Wanapandisha na miiba na michongoma kwenye njia yako. Na Mungu anakuonyesha kabisa. Unakaa ghafla unashangaa kuna mambo yasiyoenda. Ghafla unashangaa hiki kitu mbona kimeharibika? Kilishaharibika siku nyingi huko rohoni. Haukuwa aware. Haukuwa aware. Ndio maana Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya falme na juu ya mamlaka, katika kung'oa, katika kubomoa, katika kuharibu, katika kuteketeza, kisha kupanda na kujenga. Kwa hiyo kuna vya kubomoa rohoni, kuna vya kung'oa rohoni, kuna vya kuharibu rohoni. Unapanda cha kwako. Wakikutamkia mauti, unapangua mauti, unapanda uzima. Wakikutamkia magonjwa, unapangua magonjwa, unapanda uponyaji. Wakikutamkia kufilisika na umaskini, unapangua kufilisika na umaskini, unapanda utajiri na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mikono yako. Yesu anatawala mbinguni na duniani. Yesu anatawala mbinguni na duniani. Sema Yesu anatawala mbinguni na duniani. Sema Yesu anatawala mbinguni na duniani. Na mimi natawala pamoja na Kristo. Katika agano la damu ya Yesu Kristo. Natawala na kumiliki pamoja na Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninavyovitamka mimi ni sheria. Ninavyovitamka mimi ni agano. Kwa kuwa Mungu aliye mkuu na mwenye uweza anakaaga ndani yangu. Katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako sasa. Sema kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ufahamu wangu wa rohoni. Ninaufungua upya kwa jina la Yesu. Kile kilichopumbaza ufahamu wangu wa rohoni, hata ikawa ya kwamba sielewi mambo ya Mungu. Nikisoma neno la Mungu sielewi. Nikiabudu sisikii uwepo. Ufahamu wangu wa rohoni ukapumbazwa, labda kupitia vyakula vya kipepo. Kwa damu ya Yesu ufahamu wangu wa rohoni ukafanywe upya leo. Mungu uliye hai Jehova, kwa jina la Yesu Kristo mwanao, ninaomba rehema, ninaomba rehema kwa kile kilichofanyika katika ulimwengu wangu wa roho wa maisha, hata ikawa ya kwamba ufahamu wangu ulivurugwa, ufahamu wangu ulipigwa, ufahamu wangu uliuawa. Kwa jina la Yesu naachilia nuru kuu ya Yesu kwenye ufahamu wangu, na ufufuke katika wafu, na nuru ya Kristo ikaangazia ufahamu wangu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaangusha ngome za mawazo mabaya kwenye ufahamu wangu. Ninaangusha kila elimu ya giza kwenye ufahamu wangu. Ninateka fikra zangu kwa jina la Yesu Kristo zikamtii Kristo. Kila mafundo fundo, uchawi wa kupiga mafundo, uganga na ushirikina vilivyofanyika katika ulimwengu wangu wa roho vikaharibu fikra zangu na ufahamu wangu, kwa jina la Yesu ninavunja vunja hayo makongwa ya uharibifu kwenye fikra zangu na fahamu zangu kwa damu ya Yesu. Na uamsha ufahamu wangu wa rohoni, nuru kuu ikaangazia ufahamu wangu wa rohoni katika jina la Yesu. Ufahamu wangu wa rohoni, rudi sasa, rudi kwa jina la Yesu. Pokea nuru yako, pokea uhai wako kwa jina la Yesu. Mpigie Yesu Kristo makofi katika jina la Yesu. Ongeza makofi yako tena kwa Bwana Yesu. Tunaingia kipengele cha pili, kuombea macho yako ya rohoni yatiwe nuru. Mimi nimesikia Roho wa Mungu akiniambia nifanye hivyo kwa wale walio hawakuwepo. Macho yako ya rohoni yatiwe nuru.
Mtu wa Mungu, hakuna kitu kigumu kama kutembea gizani huna mwanga wowote. Unatembea gizani kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi ni giza. Ukwepi hilo kwa sababu Mungu alisema giza kuu litaifunika dunia, giza kuu litafunika kabila za watu, lakini wewe utaenda kuangaza kwa sababu kuna nuru kwako. Kwa hiyo wanaoangaza, usikize vizuri, wanaoangaza ni wenye nuru. Anasema maana nuru ya Bwana itakuwa imekuzukia wewe, kwa hiyo utaangaza gizani. Na kwa sababu utaangaza gizani, wale watu ambao wako kwenye giza wataijilia nuru yako. Nuru inafuatwa. Tukiwa wadogo, mvua zikinyesha huko Kilimanjaro, huko nilikokuwa, wakitokea wale kumbikumbi, tulikuwa tukimbizani nazo. Kipindi kile hakuna umeme, tulikuwa tunachukua tu taa ya chemli tunaweka hapo na karai lenye maji, wanakuja tu. Wanapenda nuru, tunawakamata, tunaweka tu kwenye maji. Na kwa sababu nuru inapendwa na kila kitu, kuna na matakataka yalikuwa yanakuja, madudu mengine sio nzi, tunayatupa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nuru yako ikiwa kubwa, pia uangalie kinachoifuata kimekaaje. Ujue hiki ni sawa sawa, hiki sio sawa sawa. Kwa sababu upako unavuta mpaka vitu ambavyo havitakiwi. Kuna mtu ananielewa? Sasa hebu fikiria unatembea huna nuru hiyo. Ndio maana Yesu nisema hapa. Yesu alisema hivi, nani akipotelewa na shekeli moja asiyewasha taa kwanza? Akishawasha taa anaitafuta. Maana yake kitendo cha kutafuta kinafuata baada ya kuwasha taa. Na Yesu aliposema hivyo, maana yake alikuwa kwa sababu huwezi kuwasha taa mchana, maana yake vitu vingi vinapotelea gizani. Tafsiri ya Yesu ndio hivyo, vitu havipotelei kwenye nuru, ni gizani. Na kama ni gizani, tuwashe taa kwanza. Haleluya. Kile kitu kinachosumbua hapo nyumbani kwako huwezi kukijua kama macho yako ya rohoni hayajatiwa nuru. Nyosha mikono yako. Sema, Mungu uliye hai, Baba wa utukufu na enzi, chanzo cha ufahamu na maarifa, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninayaleta macho yangu ya rohoni kwa damu ya Yesu. Ninatubu na kuomba rehema kwa kile kilichofanyika katika ulimwengu wangu wa roho, hata ikawa ya kwamba macho yangu ya rohoni yalizimwa, macho yangu ya rohoni yalitobolewa kama Samson. Yesu, naliitia jina lako, naomba unirehemu, naomba unisamehe ikiwa nilikanyaga mahali ambapo sikupaswa kukanyaga, ikiwa nilifanya kitu ambacho sikupaswa kukifanya, ikiwa nilipumbazwa. Yesu, naomba kwa jina la Yesu, kwa neema iliyo kuu, fufua macho yangu ya rohoni, fufua macho yangu ya rohoni, fufua macho yangu ya rohoni kwa jina la Yesu. Kila mmoja ashike macho yake ya mwili kama ishara umeshika macho yako ya rohoni. Sema, ninaachilia damu ya Yesu kwenye macho yangu ya rohoni. Napangua upofu kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu kwenye macho yangu ya rohoni. Naamuru magamba yaliyokaa kwenye macho yangu ya rohoni yaondoke sasa. Magamba ya kobe, magamba ya nyoka, magamba ya kinyonga yaondoke sasa kwa jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu ikayatakase macho yangu ya rohoni na kuyaponya. Naachilia damu ya Yesu ya nuru kuu ikaangaze kwenye macho yangu. Nyosha mikono yako, tazama madhabahuni. Nyosha mikono yako kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia Anania, nenda mpaka kwenye nyumba fulani, utamkuta huko Sauli anaomba, ni siku ya tatu hajala kitu na haoni, maana macho yake yamekuwa kipofu. Ukamwekee mkono, mwambie Sauli upate kuona tena. Mungu hakumtumia Paulo mpaka ameona, mpaka amemfanyia deliverance ya macho.
Kwenye utumishi, katika kitu ambacho unakihitaji sana ni macho ya kuona. Anania akaenda akamwekea mkono, akaambia Sauli, upate kuona tena. Biblia inasema magamba yakaanguka kwenye macho yake. Na achilia damu ya Yesu, mwana kondoo wa Mungu aliyeshinda kifo na mauti, ikaangushe kila magamba yaliyokaa kwenye macho yako kwa jina la Yesu Kristo. Hayo magamba yakadondoke na nuru kuu ikatembee kwenye macho yetu. Upofu kaondoke kwa jina la Yesu. Pokea macho ya rohoni. Pokea nuru yako sasa. Pokea nuru yako sasa. Pokea nuru yako sasa. Macho yako yapokee nuru rohoni, ukaone. Ukaone yaliyo ya Mungu. Ukaone mapenzi ya Mungu. Ukaone hata mipango wapinzani wako wanayopanga. Ukaione, ukaitambue. Kabla hawajapanga uwaone. Upewe nguvu ya kuharibu hiyo mipango. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Macho ya kuona mbali. Macho ya kuona mbali. Nuru kuu ikaangaze macho yako. Ukaondoke ukaangaze sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye giza ukawe nuru. Kwenye giza ukawe mwanga. Pokea macho yako ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nuru kuu ya machoni. Macho yako yatiwe nuru. Pokea ufahamu wa rohoni katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Yesu Kristo makofi. Sijaona kama unampigia Yesu makofi. Riparabakasheke romondarabakasakata. Haleluya. Kila ninapowaza Mungu wetu ni roho huwa naogopa. Sijawahi kuzoea hiki kitu. Kila ninapowaza Mungu ni roho, nawaza kwamba natakiwa nikutane naye katika roho. Ufahamu wangu wa roho unatakiwa ukae vizuri. Sikiza nikwambie, unaweza ukawa na macho ya rohoni jana, leo ukayapoteza. Mengine yamepakwa masizi, mengine yalishatobolewa. Ndio maana unaona maombi, Paulo anasema tumeanza dua na maombi ili mjazo ufahamu wa rohoni. Tumeanza maombi ili macho ya mioyo yenu. Manake hao watu walikuwa naye. Waefeso ni kanisa zuri, lakini anachokisema hilo kanisa, tunaomba mtiwe nuru, macho yenu yatiwe nuru. Tena sio nuru ndogo, nuru kubwa kabisa, kwa sababu kiwango cha nuru, niliwahi kusema hapa, kuna nuru zinatofautiana. Nuru ya kiwango cha simu, ile unawasha mwanga wako wa simu, nuru ya tochi ya betri 3, alafu nuru ya kuchaji, alafu kuna mwingine ameweka nuru hapo, labda gari amewasha full light. Mimi naendesha gari na usiku, labda usiku nikiwasha full light unaona mbali, hata gari inakuja mbele inakuashiria please, mwanga wako ni mkubwa sana, punguza. Ukishapunguza likipita, kwa sababu hakuna gari nyingine, unawasha tena full light. Nini kina unawasha hivyo angalau kama kuna hatari, kama kuna kitu hakijakaa sawa mbele, ukione mapema, uone kuanzia hata mita 200 huko. Ndivyo kulivyo ukiwa rohoni na kiwango cha nuru kilicho kubwa. Kuna mambo ambayo watu hawatayaona, wewe ulishayaona. Yaani hapo unapoonea hicho kitu kwa mtu mwingine ni giza, kwa sababu kimwanga chake kimeishia hapa, wewe kwako yeye haoni hapo. Haoni zaidi ya kimwanga chake. Wewe kule anakoona ni giza, wewe nuru yako imeenda mpaka huko. Kwa hiyo unaweza ukamwambia kabisa kule mbele naona kuna shida. Akwambia umeonaje? Ni kwamba nuru yake ni kubwa kuliko ya huyu. Ndio maana Filipo alikuja akakutana na Simoni ambaye alishaambatana naye, alishaokoka yule mchawi. Alishaokoka kabisa. Aliambatana na Filipo kabisa. Wanafanya naye huduma. Lakini Petro alipokuja, kwa sababu kiwango chake ni kikubwa, aliweza kugundua huyu mtu bado kuna uchungu na kuna mambo ambayo anatakiwa afunguliwe. Kwa sababu kiwango mahali alipokaa Petro na mahali alipokaa Filipo katika ulimwengu wa roho alitofautiana. Akamwambia tena utubu haraka. Wakati alisema anataka anani kile kipawa, lakini huyo mtu alishaambatana na Filipo huko na huko. Kiwango cha nuru. Na kuombea kiwango cha nuru. Na kuombea kiwango cha nuru hapa Arusha. Na kuombea kiwango cha nuru hapa Arusha. Na kuombea kiwango cha nuru hapa Arusha. Hebu nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu, nuru yako kuu inaachiliwa. Imeachiliwa. Imeachiliwa. Imeachiliwa.
Imeachiliwa mahali hapa kwa jina la Yesu. Imeachiliwa kwenye macho ya watu, waone mambo ya kwenye familia yao, waone hatari za kwenye familia yao, waone hatari za ndugu zao, waone vitu vilivyofichika. Yale yaliyo asirini ni yako, wayaone, wayatambue. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea nuru kuu kwenye macho yako. Ya mama sakatara bokora masaka. Naona hiyo nuru tayari. Hiyo nuru tayari. Kuna kitu kimepasuka kwenye macho ya mtu. Kuna kitu kimepasuka kama pazia la hekalu. Sasa unaona, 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 unaona kwa utukufu wa Kristo Yesu. Unaona in the name of Jesus. Repepe yakata. Pigie Yesu makofi mengi kabisa. Yes. Hebu nyosha mikono yako tuimbe kipengele cha tatu. Naona siku tunamaliza semina hii ya leo niguse hivyo vipengele. Kuna wengine unaweza ukawafundisha alafu hawajui password. Sema naachilia damu ya Yesu. Tazama huko madhabahuni. Jana nilifundisha kitu kimoja hapa, siwezi kukirudia. Wakati Mungu amemwambia Musa amchukue Haruni na watoto wa Haruni watumike madhabahuni kama makuhani. Musa alichinja, akachukua ile damu akawapaka kwenye masikio. Maana yake masikio yao yaliingia agano na Mungu, waanze kumsikia Mungu. Hey. Ninaona mtu mmoja sikio lake nilivyosema limezibuka. Kuna kitu kimetoka kama pamba kwenye sikio lake, kimeruka, kimeondoka kwenye sikio lako. Sauti ya Mungu hii wazi kwako sasa. Hii wazi kwako kwa jina la Yesu. Nyosha mkono wako. Sema ninaachilia damu ya Yesu kwenye sikio langu. Shika sikio lako la kuume. Sema ninaachilia damu ya Yesu kama Musa alivyoachilia damu kwenye sikio la Haruni na watoto wa Haruni. Lile sikio likaingia kwenye agano na Mungu aliye hai, ili kuisikia sauti ya Mungu Jehova. Naachilia damu ya Yesu kwenye sikio langu la rohoni. Ninazibua kile ambacho kiliziba sikio langu la rohoni kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hawakusikia kwa sababu masikio yao yalitiwa uzito. Na pangua kila aina ya uzito kwenye masikio yangu ya rohoni. Uzito wa kusikia toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sikio langu litamsikia Mungu aliye hai Jehova, na ufahamu wangu utaelewa alichonisemesha katika jina la Yesu. Tazama madhabahuni. Kwa wasomaji wa Biblia, najua hili ni kanisa la neno. Kwa wasomaji wa Biblia, nilieleza hapa jana kwamba hakuna kitu ambacho hivyo vitu vyote lazima vikae sawa sawa. Ufahamu wa rohoni, macho ya rohoni, sikio la rohoni. Nikatoa mfano hapa. Samueli yule mtoto alikuwa anaisikia sauti ya Mungu. Wakati huo Mungu alikuwa azungumzi na Eli tena. Lakini Samueli alisikia sauti ya Mungu mara tatu. Kwa sababu hakuwa na ufahamu wa rohoni, alishindwa kuelewa. Mungu alimuita mara tatu, Samueli, Samueli. Akaenda kwa Eli akamwambia unaniita, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake bado. Alikuwa hana ufahamu wa rohoni kwa habari ya Mungu. Kuhani Eli yule mzee akamwambia, mimi sijakuita, kalale tena. Unaweza ukaona nini kwa Samueli? Mtu wake wa ndani alikuwa amekaa vizuri tokea tumboni mwa mama yake. Akamwita tena Samueli, Samueli. Akaenda tena kwa Eli. Eli akamwambia, sijakuita, nenda kalale. Akalala. Kuna kitu Mungu anataka kumwambia. Na mimi napenda nikwambie, Mungu huwa hakuambii kitu mpaka umemwelewa ni yeye anazungumza. Mungu hazungumzi papara. Hakuiti John, nenda kachukue chakula. John, nenda pale ukahubiri. Hapana, anakuita. Stage ya pili uitike. Stage ya tatu umuelewe. Ndio anakupa agizo.
Haleluya. Akamuita tena mara ya nne, ya tatu, Samuel, Samuel. Akatoka tena. Huyu ni mtu anayesikia sauti ya Mungu, hana ufahamu wa rohoni. Alivyoenda kwa Eli, Eli ana ufahamu wa rohoni, akajua huyu mtoto ni Mungu anazungumza naye. Akamfungua ufahamu wake wa rohoni. Akamwambia nenda, akikuita tena huyo ni Mungu. Ndivyo anavyozungumzaga. Akikuita tena sema maneno haya. Sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mungu akazungumza naye mara ya nne. Akamuita Samuel, Samuel. Akasema mimi hapa. Akasema sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Mungu akamsemesha. Ni nini? Hapa ni mashirikiano ya mtu ambaye anaisikia sauti ya Mungu na mwingine ana ufahamu wa kirohoni, lakini Mungu ameacha kuzungumza. Nyosha mikono yako kwa jina la Yesu. Nikakwambia kuna mambo mengine lazima umtafute tu Baba, kwa sababu yeye amekaa na Mungu muda mrefu, anamuelewa Mungu. Sio kukimbia kimbia. Unaona huyu Mungu anazungumza naye, anaenda kukimbia kwa mwanadamu. Unaona, hakuelewa. Na Eli hakuwa anajua kwamba Mungu ameshaanza kuzungumza na Samuel. Lakini ilivyotokea mara ya tatu alisema haiwezekani, huyu ni Mungu ameanza kuzungumza na huyu mtoto. Nyosha mikono yako, sema Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu ninaomba sikio la kusikia na macho ya kuona na ufahamu wa kuelewa yale unaonisemesha kwa jina la Yesu, amen. Mpigie Yesu makofi sasa. Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Sante Yesu, sante Yesu. Tunaweza tukaketi. Keti katika uwepo wa Mungu. Haleluya. Sasa nimepata kibali kuendelea na jambo la nne, kwa sababu nilisikia ndani yangu Roho wa Mungu akiniambia niwavute wengine kutoka mbali kabla tujaenda kipengele cha nne cha mtu wa ndani. Kipengele cha nne cha mtu wa ndani ambacho nacho kinahitaji uponyaji ni kipengele cha akili ya rohoni. Akili. Hebu sema akili. Ufahamu wako wa rohoni ukae vizuri, macho yako ya rohoni yatiwe nuru, sikio lako liwe la rohoni liwe la kusikia, na akili pia. Mungu akupe akili. Bwana asifiwe sana. Akili ni nini? Nipende tu nikwambie akili inayozungumzwa hapa sio ile ya kusomea darasani na kupewa cheti, degree, master, PhD. Ni akili itokayo kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na akili tunaweza tukatafsiri kwa namna ya tofauti. Akili ni uwezo wa kupambanua mambo. Yaani unapewa uwezo wa kupambanua mambo. Kwa hiyo akili inakupa uwezo wa kupambanua mambo. Ni uwezo wa kupambanua mambo. Ukiangalia Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 4. Mungu atakupa akili. Sema nitapewa akili. Na Mungu akusaidie. Hilo ndio kitu kinasumbua kanisa. Mungu atakupa akili. Danieli sura ile ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi. Wakati mfalme alitaka vijana wa kukaa naye, mstari wa 4 sifa ilikuwa ni hii: vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Kwa hiyo hii akili inayozungumza hapa ni uwezo wa kupambanua mambo. Kwa bahati mbaya tuna watu wengi waliokoka kila kitu wanafikiri ni kiroho. Kuna vitu vinahitaji akili. Punga mkono wako kama unanielewa. Na hiki ndicho kitu kitakachokusaidia hapa. Utaona tu jinsi tutakavyoenda. Tunaweza tukasema pia akili ni uwezo wa kutoa suluhisho. Yaani mahali hakuna suluhisho, ukaweza kutoa suluhisho, umepewa akili, una akili. Watu hawajui waende wapi, wafanye nini. We ukifika utoe suluhisho. Mungu akupe hiyo akili kwa jina la Yesu. Mungu akupe hiyo akili kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa kitu nasema?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona katika kipengele hiki mashirikiano ya rohoni na ya akili. Wakati mfalme Farao alipoota ndoto ikamfadhaisha, na ndoto aliyoota ni kwamba kuna ng'ombe saba wanene wametoka kwenye mto, wanene kweli kweli. Lakini akaota tena ng'ombe wembamba saba pia. Yaani ni wembamba kiasi kwamba ngozi imeshikamana na mifupa. Wale wembamba wakawafata wale wanene, kila ng'ombe mwembamba akameza ng'ombe mnene. Yaani ng'ombe ni ndoto ya ajabu sana. Ng'ombe wembamba wameshikamana, ngozi imeshikamana na mifupa, wanameza ng'ombe wanene, wanawameza kabisa. Akaota na yale masuke saba. Kwa hiyo ilimfadhaisha. Na Mungu alivyo ajabu. Wewe nikwambie, watu wanafikiri shetani hajui kila kitu. Haleluya. Haleluya. Shetani, ngoja nikwambie, shetani hajui unachowaza. Roho Mtakatifu ndiye anajua unachowaza. Ndio maana shetani huwa anawachochea watu waongee. Ukiongea tu anajua. Ndio maana watu wengi wakipanga mipango wanashangaa haiendi. Mkishapanga ndio wanajua sasa, kumbe wamepanga hivi. Kwa mtu aliyeokoka, ndugu yangu, ukipanga mipango iombee. Ukipangia huku ndani sawa, lakini ukishaanza kukaa tunapanga hivi na hivi, ndio anasikia. Kwa Roho Mtakatifu ndiye anayejua mpaka unachowaza. Lakini shetani ni mpaka unapoongea. Ndio maana watu wengi wametegwa kwa maneno ya kinywa chao, wamekamatwa kwa maneno ya kinywa chao. Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo sasa hii alipoota hiyo ndoto mfalme Farao, Mungu alificha ile password. Wachawi wote waliitwa watafsiri, hakuna aliyeweza. Mpaka mfalme wakati huo sasa Yusufu yuko kule gerezani, amefungwa kwenye chumba na watoto wa wakuu huko, na anawatafsiria watu ndoto zao, wengine wanatoka gerezani. Na kuna mmoja ambaye walifungwa maafisa wawili wa ikulu ya Farao. Mmoja akaota amebeba karai sijui na matango, ndege akaja akala, akala labda ni kunguru, akala pale juu. Na mwingine akaota, waliota wakati mmoja, na mwingine akaota ananyweshea bustani ya Farao. Walipomwambia Yusufu manake, Yusufu akamwambia, wewe ni baya. Wewe uliota umebeba karai hapo, alafu ndege amekuja amekula juu yako, wewe wanakunyonga. Wala hakupangua. Halo, si tuna neema ya siku hizi ya damu ya Yesu tunapanguaga. Lakini yule mwingine akamwambia, wewe utarudishwa. Tena jinsi ambavyo Yusufu yuko smart kwa habari ya tafsiri, akamwambia tafadhali. Akang'ang'ana yule aliyeota ndoto ya kunywesha, wewe utarudishwa, naomba utakaporudishwa nisemee kwa Farao kwamba kuna mtumwa wa Kiebrania amefungwa huko hana makosa, nizungumzie kule basi. Akasema nitakuzungumzia, nitakuzungumzia. Yule kweli akanyongwa, yule akaachiliwa. Kwani alimzungumzia? Ndio kwa mwenzako mwambie, mtu akikuvusha mali angalia nyuma. Kama kuna amenielewa atapiga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alienda hakuangalia nyuma. Mwaka anakula tu, ananenepa tu. Mpaka karibia mwaka wa pili ndio Farao anaota ile ndoto. Na kilichomfanya aseme ni kwa sababu aliona atauawa. Kwa sababu Farao alisema hakuna haja ya kukaa na watu ambao hawanisaidii. Akasema hapa hakuna namna, inabidi niseme lile lijamaa kule ili lije litafsiri ndoto. Na akaambia Farao, akaambia kuna mtumwa mmoja wa Kiebrania amefungwa huko kwa ishu fulani. Tukirudi kwenye labda kwenye kumbukumbu utaikuta. Huyu mtu kule anatafsiri ndoto, kile anachokisema kinakuwa. Tunajua hata kama wachawi wameshindwa, yeye anaweza. Ndio chanzo cha Yusufu kufuatwa gerezani na magari ya ikulu. Mungu akupe neema ulichonacho ufuatwe na magari ya ikulu kwa jina la Yesu.
Ngoja nikwambie, mtu wa Mungu hapotezwagi. Akitupa huko msituni kama Musa, Mungu anamfuata huko. Akitupa baharini kama Yona, Mungu anamfuata huko. Samaki anaambiwa mtapike haraka. Akifungwa gerezani kama Yusufu, lazima atafuatwa tu. Yusufu akaenda kufuatwa. Akafuatwa gerezani, akaenda kunyolewa na nywele. Kaja ameenda. Wachawi wanamwangalia tu. Na Potifa yupo. Na mke wa Potifa yupo aliyemsingizia. Anashangaa Yusufu kanakuja. Kana hekima ya Mungu na ufahamu wa rohoni. Kuna mahali watake wasitake watakuhitaji. Watake wasitake wakati utakuja tu. Nasema wakati utakuja tu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Yusufu akafika. Akaambia mfalme, eleza ndoto yako. Akaeleza. Wachawi wamekaa, baraza limekaa la mawaziri, wachawi wamekaa wenye hekima yote. Yusufu kipo ametoka gerezani kule. Gerezani kule. Akasema, mfalme, ulichokiota kiko namna hii. Wale ng'ombe 7 wanene ni miaka 7 ya neema. Hivi ujue ufahamu wa rohoni, ng'ombe wanageukaje miaka? Ng'ombe wanakuwaje miaka? Ni miaka 7 ya neema, kwamba kuna miaka 7 itakuja, kutakuwa na neema ya mavuno, kazi zitakwenda vizuri, Misri itakuwa na neema kubwa na dunia nzima, watu wa kilimo watavuna, wakifanya biashara watapata faida. Hiyo miaka 7 watu watashangilia sana. Lakini baada ya ile miaka 7, kama ulivyoona ng'ombe wembamba wakitoka kwenye mto, kiasi kwamba ni wembamba, ngozi imeshikamana na mifupa, wakawafuata wanene wakawameza. Iko miaka 7 mingine itakuja, itakuwa na njaa na ukame mkubwa, watu hawataweza kulima, hakuna atakayevuna kitu, biashara hazitafanyika. Hiyo njaa kwa miaka 7 itakuwa kubwa kiasi kwamba watu watasahau kwamba kuna wakati waliwahi kupata faida. Ndio maana sasa hiyo miaka 7 ya njaa itafunika kabisa miaka 7 ya neema. Ndiposa ukaona ng'ombe wembamba wanameza wanene. Bwana asifiwe sana. Akamaliza. Akaambia nimemaliza la kwangu. Anataka na kurudi gerezani kwa sababu hakuitwa, hakufunguliwa kifungo. Aliitwa aje atafsiri. Akamwambia Yusufu. Akamwambia sasa Farao, cha kufanya, mimi nimeshamaliza jambo la kiroho. Hapa sasa hivi panahitajika mtu mwenye akili. Unaona? Kapangua gea ya kiroho, anakuja ya kiakili. Kuna mambo umwambie Mungu, Mungu naomba nipe akili namna ya kushughulikia hiki kitu. Nipe akili namna ya kwenda kuzungumza kwenye ile ofisi. Wewe tu si unafikiri kila kitu kiroho. Anasema tafuta sasa mtu mwenye akili ambaye atayashughulikia. Hapa nimeshamaliza jambo langu, lakini sasa tafuta mtu mwenye akili. Na Yusufu ana akili, hata hilo neno tu alijua hakuna mwenye akili kama yeye. Alijua huyo mtu ni mimi. Haleluya. Oh, yani unajitafutia nafasi wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini usitafute kwa nguvu. Yaani kama vile wanasema anampa Farao huo mpira ucheze mwenyewe. Sasa Farao, nimemaliza. Tafuta mtu mwenye akili atakayeshughulikia hiyo kitu. Hebu tusome Mwanzo sura ya 43 mstari wa 33. Bwana atakupa akili mwaka huu. Bwana atakupa akili kubwa kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Bwana atakupa akili kubwa kwa jina la Yesu. Nasema Bwana atakupa akili kubwa kwa jina la Yesu. Mambo yaliyokutatiza hayatakutatiza tena. Sasa ndiposa unaona katika Mwanzo sura 43 mstari wa 33 anasema hivi: basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Yaani anasema tena, anasema huyo mtu mwenye akili lazima mumweke juu. Unaona huo akili ya Yusufu wewe? Si tu mtu mwenye akili awasaidie, lazima muhakikishe mmeweka juu. Sasa ni nani kama sio yeye? Kwa hiyo mtu mwenye akili atakaa juu. Biblia haisemi mtu mwenye kiroho, mtu mwenye nini? Atawekwa juu ya watu. Kwa sababu si akili kubwa lazima uongoze akili nyingine.
Punga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 34, Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri. Anatoa suluhisho na namna ya kufanya. Katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii vyema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika mji. Mstari wa 36, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Mstari wa 37, neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watu wake wote. Mstari wa 38, Farao akawaambia watumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwita Yusufu kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote. Akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Yaani Yusufu ameongea alafu akatoa suluhisho. Unajua kuna mahali lazima utoe suluhisho. Akutafsiri tu ndoto, akasema sasa tafuteni mtu mwenye akili. Suluhisho ni hili. Hiyo miaka 7 ya chakula kuna neema, waweke akiba. Sehemu ya 5, tafuta watu watakaosimama labda katika kila mkata, kila wilaya, kila mkoa. Unaona mtu anatoa suluhisho la miaka 14 ijayo. Hapa ni watu wanajadili miaka 14 ijayo. Wanajadili miaka 7 ijayo, wanajadili miaka mingine 7 ijayo. Jumla miaka 14. Kuna watu wanakaa kwenye mipango nchi ipone. Sisi hata ya kesho hujui. Huyu Mungu achana naye kabisa. Ameficha vitu kwa watu. Haleluya. Yusufu aliposema tafuteni mtu mwenye akili, nimetafsiri ndoto lakini tafuteni mtu mwenye akili, muhakikishe mumweka juu, amalize hivi na hivi na hivi. Alafu akakaa pale pembeni anasubiri arudishe gerezani. Anamwangalia sasa mwenye akili ni nani? Mwenye akili ni nani? Hakuna wakati huo, hakuna cheo cha uwaziri mkuu Misri. Aliyekitengeneza ni Yusufu. Alikitengeneza position, nafasi ambayo haijawahi kuwepo. Ndio maana hata kwenye maofisi anayetoa masuluhisho mara nyingi anawekwa kuwa mkuu. Kwenye nyumba ukianza kutoa masuluhisho, hata kama wewe ni mtoto wa tatu sijui wa pili wangapi, watakwambia wewe ndio wa kusimamia wenzako. Wakasema tumpate mtu wote kama huyu mwenye roho Mungu, mwenye akili namna hii. Akamwambia Yusufu, hiyo nafasi ni ya kwako sasa. Na Farao akaapa, akasema kuanzia leo namwachia Misri huyu Yusufu, sitiulizwe kitu chochote kwa habari ya chakula nini. Sasa akapewa msafara, maisha yakabadilika, harudi tena gerezani. Akapewa na ving'ora na ulinzi na bajeti, anapita kila mkoa, kila wilaya. Hivi ulishaona mtu ametoka gerezani katika nchi isiyokuwa yake anakuwa mkuu? Sema akili. Sema akili. Nyosha mikono yako juu namna hii. Sema Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, naomba ukanipe akili ya rohoni. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nipe akili mwaka huu wa 2023, mambo yaliyonitatiza kwa damu ya Yesu niweze kuyatatua, niweze kuona katika roho, nipambanue katika akili, nikavuke kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Kwa hiyo akili kwa lugha nyingine ni uwezo alionao mtu unaompa kusuluhisha vitu. Ni uwezo wa kusuluhisha. Ni uwezo wa kusuluhisha. Unaweza ukaona vilivyoshirikiana. Kuna mambo mengi watu wanayaona kiroho. Kuna hata kwaya zimevunjika. Kuna watu waliogombana kwa sababu watu wameona mambo ya rohoni, wameona mambo ya rohoni wakayafanya bila akili, wakaleta magomvi. Mambo ya rohoni yanasuluhishwa na watu wenye akili. Haleluya. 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 Kwa kuna vitu ukikiona rohoni, hatua ya pili omba akili namna ya kukishughulikia.
Unaenda kwa mtu kabisa unamwombea, Roho wa Mungu anakuambia mama mkwe wake ndiye anayemloga. Anambia mama mkwe wako ndiye anakuloga. Unaacha ugomvi kwenye nyumba za watu. Huna akili. Kwa nini msishughulike naye rohoni? Na watu kama hao wanatakaga, nimeona pale kuna kitu kiko uchi, nimeona, kanisa linapasuka. Kwa nini? Ulokole na maono bila akili yatakuvuruga. Na hekima na kipawa, karama bila hekima kitakuvuruga pia. Mungu akikupa karama, anaweka hekima, anaweka akili. Ngoja nikuulize, Daudi alivurugana na mfalme Sauli kabla ya kuwa mfalme. Yaani Sauli anamtafuta amue, ikabidi Sauli akimbie, akaenda kwa mfalme mwingine. Yule mfalme ana mahusiano na Sauli mazuri sana. Maafisa wa yule mfalme wakamwona Daudi, wakasema huyu si ndio amekorofishana na mfalme huyu? Wakampeleka kwa mfalme ambaye ana mahusiano mazuri na Sauli. Maana yake angemrudisha kwa Sauli na Sauli angemmaliza. Walivyomkamata wamemleta mbele ya yule mfalme. Sijui nini kilitokea kwa Daudi, akajifanya zezeta. Akaanza kuteremsha maudonda, anafanya fanya. Anakuraruka, anafanya fanya hivi. Anakaruza, anateremsha maudonda. Mfalme akasema, jamani, huyu mtu mwenye wazimu umemtoa wapi? Hamuoni laana ya Sauli imeshamshika, mniondoleni huu wazimu mbele yangu. Alivyoachiliwa alikata kona. Alikata kona. Kwa nini? Ndio nikwambie kuna akili. Sijui nini ni kuna akili. Angekuwa malizwe pale. Kiroho chako weka na akili. Kiroho chako weka na akili. Wewe nikwambie, Mungu anaweza kukuonyesha mambo makubwa na mambo yenye taharuki. Usifanye haraka hata kidogo. Kama huna suluhisho la akili, kaa kimya. Usipasue familia ya mtu. Usipasue ndoa ya mtu. Usipasue kanisa Mungu alilolijenga. Usipasue kwaya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mashirikiano ya karama. Yusufu akisema nimemaliza kutafsiri. Ile kutafsiri ilikuwa kiroho. Ile kusema mkusanye mazao na mweke akiba wakati wa neema, hakuna kiroho pale. Pale ni akili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nyosha mikono yako tuombe kidogo. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje kwetu. Kwa jina la Yesu Kristo tunatubu na kuomba rehema kwa mambo tuliyoyashughulikia kipumbavu na kijinga, yakaleta mpasuko mkubwa kwenye familia zetu, kwenye ndoa, kwenye kanisa. Tunaomba rehema Baba, kwa kuwa wewe ni chanzo cha akili, ufahamu na maarifa. Tunakuomba kwa jina la Yesu, ponya yote yaliyoharibika mikononi mwetu kwa sababu ya kukosa akili, kwa sababu ya kukosa maarifa. Yesu, naomba uyatengeneze hayo, uyajenge tena upya kwa jina la Yesu Kristo. Yaliyoharibikia mikononi mwetu, Yesu, tunakuomba yajenge upya, yafanye upya kwenye ndoa zetu, e Bwana, yajenge upya kwenye huduma zetu, e Bwana, yajenge upya kwa watoto wetu Yesu, yajenge upya kwenye vikundi vya maombi, yajenge upya kwenye karama ulizotupa, yajenge upya. Yesu, tuondolee majeraha haya, tuondolee vita hii, vita nyingine e Bwana, ilisababishwa na kushughulikia mambo vibaya kwa kukosa akili. Ondoa upumbavu ndani yetu. Yesu tusaidie. Mfalme tujenge upya. Kwa maombi haya utusikie. Kwa maombi haya ukaponye. Kwa maombi haya ukajenge. Kwa maombi haya ukainue. Kwa maombi haya ukatakase. Asante Yesu. Asante Mungu. Pigie Yesu makofi. Sijaona kama haya makofi yanatosha kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Nina tafsiri bado akili ambayo naizungumza ya mtu wa ndani. Ya mtu wa ndani. Na hiki kitu nasikia ndani yangu sana. Mungu akikuonyesha kitu, ukiona mambo, omba Mungu akupe akili. Usifanye haraka. Vitu vingi watu waliviharibu, kweli waliona, lakini kwa sababu ya kukosa akili na hekima walivuruga. Bwana asifiwe sana. Akili kwa lugha nyingine ni uwezo wa kujenga hoja. Kujenga hoja. Kujenga hoja. Ukiona mtu anajenga hoja inapita, ana akili. Uwezo wa kujenga hoja. Sasa akili ninayozungumza hapa sio ile ya darasani, sio ile ya degree, sio ile ya PhD. Ni akili Mungu anakuvuvia, unajenga hoja. Unaweza ukaona huko bungeni huko kabisa kuna wabunge hata hawajaenda shule, lakini wana hoja za kuponya taifa. Unaweza kukuta profesa amekaa tu, he? Kujenga hoja. Mungu akupe kujenga hoja. Kwa nini Paulo alisumbua sana Mafarisayo? Akili. Yaani aliwachanganya kweli, sio kiroho tu, kwa sababu ya akili aliyokuwa nayo. Mahali fulani walimshtaki akagundua katikati yao kuna Masadukayo na Mafarisayo. Na Masadukayo hawaamini katika ufufuo wa wafu. Mafarisayo wanaamini. Akaona sasa hawa wamenishtaki kwa pamoja ni wamoja na mimi niko mbele ya mfalme hapa. Hawa ni wamoja, nitawapasuaje? Akasema, mfalme, niko mbele yako kwa sababu ya kuamini ufufuo wa wafu. Mafarisayo akasema, he, kumbe anaamini ufufuo. Wakaanza kuangalizana na Masadukayo. Ikatokea vita na mabishano makuu kati ya Masadukayo na Mafarisayo, akaondoka. Nachozungumza kwako ni hiki. Akili utakayoipata haitatoka kwako, itakutoka kwa Mungu. Nasema itatoka kwa Mungu. Nasema itatoka kwa Mungu. Kuna mahali Mungu atakupa kujenga hoja. Ni uwezo wa kujenga hoja. Matendo sura ya 4 mstari wa 13. Matendo sura ya 4 mstari wa 13. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Anasema hivi. Tuanze mstari wa 5, Matendo ya Mitume, yes, sura 4. Yes, mstari wa 13, asante. Hapo hapo. Basi walipoona, unajua walikamata Petro na Yohana. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na arifa na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Hao watu waliwapeleka wanajenga hoja Petro na Yohana namna ambavyo wanaponya watu. Kwa hiyo wakaweka kitimoto, wakaanza kubishana nao, wakawa wanawashindwa kabisa, kwa sababu Mungu Yesu aliwapa cha kusema, akili ya kuzungumza. Hawakuwa wameenda shule, wanasema kabisa. Yaani huo ujasiri wanaupata wapi? Mbona haya majitu yanajenga hoja yanatushinda namna hii? Wakajua, wakakagua vyeti, wakawafanyia vyeti, hawajaenda shule. Sasa mbona hoja zao ni nzito kuliko zetu? Wakasema, wakatambua ya kwamba Yesu alikuwa pamoja nao. Kuna mahali utashinda hoja kwa sababu Yesu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona pia kwenye kipengele cha akili, Warumi sura ile ya 10, Warumi sura ya 10 mstari ule wa pili. Warumi sura ya 10 mstari wa pili. Kipengele hicho nataka Mungu atusaidie. Warumi sura ile ya 10 mstari wa pili. Anazungumza, nazungumza tu kwenye hali, anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Unaona hicho kipengele? Lakini si katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia tena, kuna kitu nataka ukione tu kitakusaidia hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6. Petro wa pili. Petro wa pili. Sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6. Naomba tuwekee pale. Nataka eneo lako la akili likaponywe leo kwa jina la Yesu. Mtu anayetaka kuponywa atasema amen kwa jina la Yesu. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu tusome kwa pamoja. Petro wa kwanza. Nafikiri weka Petro wa kwanza. Yes. Petro wa kwanza. Petro wa pili, asante. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 4 hadi wa 6. Petro wa pili sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 6. Hebu tusome kwa pamoja. Amen. Alafu naomba tusome tena, kuna kitu nataka tukiunganisha hapa nikianza kuzungumza nizungumze. Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 7. Jina la Yesu libarikiwe sana. Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 7. Anasemaje? Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Anasema kaeni na wake zenu kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaeni na wake zenu kwa nini? Hebu endelea kwa jina la Yesu. Amen. Nachotaka uweze kuona hapa ni kwamba akili kuna mahali inaingia tofauti na kiroho. Kwamba hata swala la kukaa na mke ni akili. Na ile akili sio ya cheti. Kama ingekuwa ya cheti, ndoa za watu wenye PhD zingekaa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa za maprofesa zingekaa vizuri sana. Yaani akili itokayo kwa Mungu inayokupa uwezo wa kukaa na mke, ambao ukikosa hiyo migogoro itanyanyuka. Unaweza ukasema wa kwangu ni mkorofi mtumishi. Hakuna. Hiyo akili ukipewa huo ukorofi unamalizana nao na hutajua kama upo. Punga mkono wako kama unanielewa kwa jina la Yesu. Kwa kuna namna ambavyo Mungu atakupa hiyo akili. Hii sio akili ya kufanya biashara, ni akili ya kukaa na mke. Yaani ukileta ile ya kwenye biashara inagoma. Sio kama umeelewa vizuri. Ni akili kabisa ambayo ni maalum kabisa ya kukaa na mke. Kuna baba mmoja alikuja siku moja akanieleza mambo ya mke wake mengi tu, mengi tu, nikamsikiliza. Nikamwambia hebu subiri niombe. Nikaomba kwa kunena kwa lugha, nikaomba kwa kunena kwa lugha. Nikasikia mwambie apige magoti, umuombee akili. Ombea akili yake. Hivi utamwambia mtu apige unaambia piga magoti ni kuombea akili yako? Unaweza kufanya hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kunena kwa lugha ni kuzuri sana. Mimi naweza nikakushika mkono hapa, nikawa nanena kwa lugha, lakini Mungu ananipa tafsiri. Na naweza nikazungumza maneno usiyoyajua. Nikaambia Mungu, hiki kitu naomba unisaidie, nimuombee sasa akili yake, lakini kwa kunena kwa lugha. Kwa sababu nikinena kwa Kiswahili ataelewa. Ndio maana omba akili. We mtu kabisa umeona Mungu amekuonyesha ni mchawi, unamwekea mkono unasema navunja roho ya kichawi. Roho ya kuloga naibomoa, naibomoa. Hiyo lugha ulipewa nini? Unaweza ukanena kwa lugha huku unaivunja.
Ni kiasi tu cha kufanya patano na Roho Mtakatifu. Si tunafanya kazi naye? Nikamwambia hakusikia, Roho Mtakatifu naomba nisaidie kuombea akili yake kwa kunena kwa lugha. Kwa sababu kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu alikuwa ananiambia huyu anashindwa kukaa naye kwa sababu amekosa akili ya kukaa naye. Si Biblia inasema kaeni naye kwa akili? Sasa kama hiyo akili haipo, hii sio ya kufanya biashara wala sio ya kununua na kuuza. Unajua kuna kitu mtu anaweza akakiona kero kinamtesa, mwingine akakaa nacho akakiona, hey, mbona hamna shida? Lakini sio kwamba kile kimekuwa kero kwa sababu huyu amekosa akili ya kukaa nacho. Huyu mwingine anajua kukaa nacho. Ngoja, kuna watu wenye ndoa naweza anakaaje naye? Usiulize anakaaje naye, si anakaa naye. Kaacha kuingilia, anakaa naye, ana uwezo wa kukaa naye. Ni siwezi kabisa. Kweli ulivyo uwezi, lakini anaweza. Si tunaweza mambo yote katika atutiaye nguvu. Sasa kama ametiwa nguvu utajuaje? Nishakimbia kabisa, ashaondoka kabisa. Wewe yeye anaweza. Kapewa uwezo huo. Kwa shida sio vile tunavyokaa navyo, shida ni kupewa uwezo wa kukaa navyo. Kama wana wa Israeli walikaa jangwani miaka 40, nguo hazikuchakaa, viatu havikuchakaa. Kwa unaweza ukaona Mungu ana uwezo wa kuishi na chochote. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nikamwekea mkono nikaanza rabakura kasendere bororo. Na niliomba kweli mpaka nasikia ile lugha inatoka huku ndani. Yule baba alilia. Asante mtumishi. Akamaliza. Nilivyokaa wiki nikampigia simu nikamwambia vipi inaendeleaje? Kama mtumishi, naona kila kitu kiko shwari. Sio kwamba kila kitu kiko shwari, umepata akili. Kwa sababu tatizo alilokuwa naliona tatizo sio kwamba liliondoka, aligundua sio tatizo. Nyosha mikono yako nikuombea akili. Pokea akili ya kufanya biashara kwa jina la Yesu. Pokea akili ya kukaa na watu kwa jina la Yesu. Pokea akili ya kufanya masuluhisho kwa jina la Yesu. Pokea akili zote Mungu anazotaka uwe nazo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tumpigie Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu, usisahau tulikotoka. Tumeanza ufahamu wa rohoni, macho ya rohoni, masikio ya rohoni, sasa tuko kwenye akili. Akili. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 7. Tunataka tusome kwa pamoja kitu Mungu Paulo anamwambia Timotheo. Timotheo sura ile ya pili mstari wa pili hadi wa 7. Anasemaje? Tusome kwa pamoja. Hatujasoma wote, tusome kwa pamoja. Yafahamu sana hayo nisemayo. Unaona, Bwana atakupa akili katika kwenye biashara, Bwana akakupe akili. Kwenye ndoa Bwana akakupe akili. Kwenye utumishi Bwana akakupe akili. Kwenye mahusiano Bwana akakupe akili. Unaona, anamwambia ninakuombea sasa. Bwana huyu Timotheo ni mtu wa kiroho mzuri sana. Timotheo ni watu wameshuhudiwa kwenye Biblia, ni watu wamenyoka kwenye kiroho. Lakini hapa anamwambia Bwana sasa, pamoja na kiroho chako, Bwana atakupa akili katika mambo yote. Kwa kuna mahali pa akili katika mambo yote, maana yake hakuna jambo ambalo utafeli. Liwe ni la unafanya kwenye familia yako, lakini Bwana atakupa akili namna ya kulifanya. Na mimi naombea hapa watu wanaohofu Mungu katika jina la Yesu. Bwana akawape akili katika mambo yote. Bwana akawape akili katika mambo yote kwa jina la Yesu. Bwana akukupa ile akili, lazima utatambua kuna mambo uliwahi kuvuruga, hukupaswa kuyavuruga kabisa. Mungu akianza kutembea na wewe kwa kipengele cha akili, utagundua pale nilikosea, pale ni ujinga, yale maamuzi hayakuwa sahihi, sikupaswa kumwambia hivi. Ujue umeanza kupata akili. Haleluya, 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 haleluya. Kuna kitu kinaitwa maziwa ya akili.
Petro wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa pili, kinaitwa maziwa ya akili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari ule wa pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili. Mungu atafungua akili za watu wengi sana hapa. Ndugu yangu, hakuna kitu kibaya kama kutembea kijinga ndani ya wokovu. Yaani kiroho uko vizuri, lakini kuna ujinga fulani. Na imewagharimu walokole wengi. Sababu kipengele kikuomba akili kwa Mungu hawaombagi. Angalia, naomba tuwekee hiyo Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa pili, anasema tusome kwa pamoja. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, maziwa ya kiroho, maziwa ya kiroho. Kuna kitu kinaitwa maziwa ya akili. Yaani akili yako inapewa maziwa na Mungu. Yatamanini maziwa ya akili. Hebu endelea. Yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa hiyo kukulia wokovu, ili ukulie wokovu vizuri, Mungu anakupa akili. Yaani unakuwa kiroho. Ili kiroho chako kikae vizuri, ukulie wokovu, Mungu anakupa akili. Ngoja, kuna walokole wameteseka kwa sababu ya ujinga na upumbavu. Wanafikiri kwamba huwezi ukakaa na watu ambao hawajaokoka. Sasa utakaa dunia ipi? Ukipanda magari yao yameandikwa tashrifu, takwa. Ni hayo. Ni akili tu Mungu anakupa namna ya kukaa nao watu, ili mradi usiharibu kiroho chako. Sisi tunaenda, tunasafiri huko nje, tunapanda ma Emirate, tunapanda matakwa, makataa. Kabla ya ndege kupaa, unaona kabisa wanapiga ile ya kwao, na huko ndani unapiga ya kwako. Kwa sababu usipoipanda huendi, una ya kwako sasa. Nasubiri basi la mkolokole. Ndio maana Paulo akasema mkatengwe nao kwa jinsi isivyo sawasawa. Manake kuna jinsi ya kukaa nao sawasawa. Jinsi ya sawasawa ni kwamba isivyo sawasawa na kwamba wasikupeleke kwenye mambo yao. We uwavute kwa Yesu. Siliki chakula amepiga pika mtu isiyo kwa dini yangu. Geukia mwenzako mwambie uwe na akili utakufa na njaa. Haleluya. Haujawahi kusoma hata tukila cha kufisha kitatudhuru. Sasa tunasafiri tunaenda hizo nchi za watu, Dubai. Tunaenda pale Qatar, unakaa siku tatu. Usile chakula. Unafunga siku tatu kwa sababu isiyo na maana. Kavu. Unaenda pale Zanzibar, hoteli zote ni za kwao. Halo. Geukia mwenzako mwambie Bwana akupe maziwa ya akili. Kwa hiyo kuna namna Mungu atakupa akili ya kukaa na huyo mama mkwe unayemuita mkorofi. Kuna namna Mungu atakupa akili ya kukaa na huyo baba mkwe, ya kukaa huko ulikoenda. Akili imeokoa watu wengi na upumbavu umeangamiza watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna vitu ambavyo ukiangalia kwenye ulokole unagundua kiroho kipo sawa sawa, lakini mbona hapa ni kukosa akili. Tunaenda mahali tunaomba, tumesepanga tuombe kuanzia, tutaomba kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 9, sawa. Saa 9 tutaenda mabwenini tukapumzike, sawa. Tumeomba hivyo. Tumeenda mabwenini tumepumzika. We saa 9:30 tunaamka huko. Rapa baba sheke. Sasa yani unaanza unawaamsha wale, yani tumeshapanga kabisa patano, tutaomba mpaka saa 9 usiku. Alafu tutaenda kulala saa 9 mpaka saa 11 tutaamka pale. We unaamsha watu hutaki walale.
Nakupenda nikwambie, Mungu ana akili na ni chanzo cha akili. Nakwambia hata kula Mungu atakupa akili ya kula. Kwa hiyo wakati mwingine sikio lako likae vizuri, macho yako yakae vizuri, ufahamu ukae vizuri, na akili iwepo. Nje ya hapo utapasua vitu vya watu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi huna akili, anamwambia nimekuombea Bwana akupe akili katika mambo yote. Kwa hiyo omba hicho kitu. Vitu vikitokea vinavyokusumbua, unaona kabisa hivi vitu vinakuja vinataka kukumeza, mwambie Mungu, naomba unipe akili. Nashughulikiaje kitu hiki? Omba akili mpaka ya kuzungumza na mume wako. Useme tu hanielewi, hujapewa akili ya kuzungumza naye. Ukiomba tu ukawekeza na Mungu akajua umekuja hapa kwenye madhabahu ya Mungu kwamba naomba akili kwa ajili ya kuzungumza na yule anielewe, nakwambia hivi, atakuwa chini yako, utazungumza atakuelewa. Utazungumza atakuelewa. Wewe uoni katika Wagalatia 3:9-10. Hebu tusome Wagalatia 3:9-10. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Hiki kipengele naona kama kinagusa watu wengi. Hatuna akili nini? Mungu atusaidie. Wagalatia sura ile ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Hebu tusome kwa pamoja. Mstari wa 10. Hiyo ni Wagalatia kweli? Ni Wagalatia. Tunataka tutazame pale Mungu wa Paulo anawaambia enyi Wagalatia msiokuwa na akili. Ni Wagalatia ngapi? 3 mstari wa ngapi? Wa kwanza. Hebu tuangalie mstari wa kwanza, asante. Maana tumefungua Wagalatia 3 mstari wa kwanza. Anasemaje? Kumbe ukilogwa, kumbe akili inaweza ikaondoka. Hili ni kanisa kabisa wa Galatia, lakini Paulo anajua hao watu shida hawana shida ya kiroho, ila hawana akili. Sisi sio Wagalatia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anazungumza kipengele hiki cha Wagalatia, anawaambia Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliwaloga? Kwa hiyo ina maana hao Wagalatia ni watu wa kiroho, lakini kwa sababu walikuwa hawana akili, anashindwa kupambanua mambo, wanakwenda tu. Napenda nikwambie, mahali ambako kiroho kipo alafu akili hamna, patakuwa na vurugu za kila namna. Kwa sababu hakuna akili hata inayomwambia huyu ni kiongozi wangu, anapozungumza natakiwa ninyamaze. Niambia hata mimi na Mungu bana. Lazima vurugu zitatokea tu. Mungu anasema watajuaje ya kwamba mimi Mungu anazungumza na mimi? Lazima niseme hii ndoto. Kumbe ndoto ya kupasua kanisa. Kwa kila kitu kinahitaji akili. Ni akili ambayo itakupeleka mbali. Akili itakuweka na wakuu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 13. Nasikia Roho wa Mungu akinisemesha tu hapa, sijui kwa nini. Kuna watu wanaenda kuwa wakuu hapa kwa jina la Yesu. Akili hii itakupa kusimamia vitengo. Akili itakufanya kusuluhisha watu. Akili itakufanya kupata kibali kwa watu. Na hii akili ni akili itokao kwa Mungu. Yapashwa uiombe kwa jina la Yesu. Nasema yapashwa uiombe kwa jina la Yesu. Nasema yapashwa uiombe kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 13. Roho wa Mungu atusamee na iponye mioyo yetu. Anasema katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 13. Anasemaje? Jitwalieni watu wenye akili na fahamu, watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Ukiwa na akili unafanywa kuwa kichwa.
Jitafutieni watu wenye akili. Mungu anaambia Musa, jitafutie watu wenye akili, mimi nitawafanya wawe vichwa. Oh my God. Kwa hiyo unaweza ukaona sio kiroho kinakufanya uwe kichwa, ni akili inayoambatana rohoni. Anasema jitafutieni watu wenye akili katikati yenu, alafu mimi Mungu nitawafanya wawe vichwa. Ndio maana tunapofundisha hili somo, kuna watu wanaenda kuwa vichwa hapa hata vya familia kwa jina la Yesu. Kichwa maana yake kama una akili utaongoza wengine. Jitafutieni, naomba turudie tena tena hilo neno kwa jina la Yesu, litakusaidia maana utapokea. Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza mstari wa 13 anasemaje? Jitwalieni watu wenye akili. Unaona ufahamu wa rohoni umeguswa, eh? Na ufahamu watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Kwa hiyo CV ya kufanya kuwa kichwa ni akili na ufahamu. Kwa hiyo ile lugha ya kwamba Mungu nifanye kichwa sio mkia, au una akili. Kwa kuna maombi fulani ambayo yana vigezo na masharti kutimizwa. Nifanye kichwa Mungu sio mkia, wakati kabisa vitu unavuruga. Anasema mimi mkiwapata hao tu, mimi nitawafanya, nitawainua wawe wakuu wasimamie watu. Kuna mtu anataka hiyo? Kuna mtu anataka hiyo? Kuna mtu anataka hiyo? Hebu nyosha mikono yako juu, mtu wa Mungu. Nataka tutubu kwa dakika moja kwa mambo tuliovuruga. Kuna vitu tumevuruga kwa sababu tunafikiri tuna akili, kumbe hatuna. Kuna mambo ndugu yangu yasipoamuliwa kwa akili yanaleta vurugu. Kuna watu wanajua kushughulikia mambo yao kwa akili, sio kiroho. Hilo kanisa sio la kiroho, lakini ni la kiakili. Sitaki kulitaja, sio nikaniletea ile shida aliyoipata yule. Ni kanisa sio la kiroho, lakini ni la kiakili. Nashughulikia vitu vyao kiakili. Yaani hata mtu wa ukoo akikosea hamtajua. Utasikia tu yuko mahali ametulia basi. Sisi tunavuana nguo. Kumbe ukivua nguo unavua mwili wa Kristo nguo. Kwa nikwambie kuna walokole hawaongozekegi wewe. Huwezi kuwaongoza. Yaani wao akija anataka kuongoze wewe. Wanataka wawe mbele. Unajua watoto wa bata wanatanguliaga mbele. Bata anakuja nyuma. Wanataka wawe hivyo. Lakini kuku wanatangulia mbele, angalau watoto wanakuja nyuma. Yaani wao akija wanataka waende mbele, wewe uje nyuma, wewe mchungaji ndio. Yaani ndio hivyo mahali popote. Wanajua vitu. Yaani wanajua kila kitu, ukigusa kitu unajua. Ukimtaja tunamjua alivyo wewe, tunamjua kabisa. Ni wavurugaji. Hawana ile kamu, yaani mtu mwenye utulivu wa rohoni. Achana na huyo mtu. Hapaniki. Kisa kitu anatulia kwanza. Unajua kwa nini anatulia? Anataka kusikia shauri la Mungu. Ndio maana ukimjia anaweza kwambia, mambo yako hivyo. Hebu tulia kwanza, usimwambie mtu. Wacha tumuulize Mungu. Na tukimuuliza Mungu atupe suluhisho. Nyosha mikono yako. Nataka tutubu kwa mambo tuliyoharibu. Kuna familia ziongei, yamkini ni wewe ulivyopeleka jambo. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, tusamehe kwa jina la Yesu. Kuna mahali tumekosea. Kuna mahali tumekosea. Tusamehe kwa jina la Yesu. Namna tulivyoshughulikia na kushughulika na mambo yetu ya ndani, tuliharibu, tulipasua, badala ya kuunganisha, badala ya kujenga. Bwana Yesu, chanzo cha akili na maarifa, tunaomba uturehemu. Tupe akili e Bwana, tupe akili e Bwana, tupe akili e Bwana, kwa mambo ambayo tumeshindwa kuwa na akili nayo, kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninatubu leo kipekee kwa mambo niliyoyavuruga kwa sababu ya kukosa akili, kwa sababu ya kuyashughulikia kwa upumbavu na ujinga. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu nyosha mikono yako, hebu omba rehema katika mambo uliyoyashughulikia nje ya akili kwa dakika moja. Kila mmoja aombe. Kila mmoja aombe. Kila mmoja aombe kwa jina la Yesu. Kuna mambo yaliharibika kwetu. Mungu tusamehe kwa neno lolote lisilo la maana lililotoka katika kinywa chetu likaharibu wasikiao. Ripapa ya kalamasaka ramanda ramasaka rakila masoko robore roko la masekete roko la masakate. Kwa jina la Yesu Kristo tunapona Mungu, kwa jina la Yesu tunapona kwa jina la Yesu. Sasa nyosha mikono yako juu, sema Yesu, ninaomba akili katika mambo yote. Ninaomba unipe akili katika mambo yote kwa jina la Yesu Kristo. Nipe kiwango cha akili cha kushughulikia mambo kwa akili Bwana, kwa jina la Yesu. Naomba unisamehe pale nilipokosa akili. Kuna mambo niliyapasua, kuna mambo niliyavuruga kwa sababu ya kukosa akili. E Bwana Yesu, rehema zako zikanibebe kwa jina la Yesu. Nipe akili sasa, nipe akili sasa katika mambo yote. Amen. Tumpigie Yesu makofi katika jina la Yesu. Ninaenda kumaliza, mtu wa Mungu. Kuna wakati mwingine wala si mtu kukosa akili, ni akili tu zimetiwa ganzi. Yaani akili zake zinakuwa na ganzi, zimetiwa ganzi. Na kwa sababu ya kutiwa ganzi, kuna vitu anashindwa kuvisuluhisha. Mimi nishakutana na mtu nikamwambia kabisa. Mama huyu ananiambia, mtumishi, sijui nini kimenipata, yaani sijielewi. Yaani nashindwa hata kutandika kitanda changu. Yaani kuna hata sielewi akili yangu imekuwaje. Kuna mambo naweza nikajua napashwa kuyafanya, lakini ukiniuliza kwa nini siyafanyi sijui. Nipo tu kama mzigo, ni maneno alikuwa ananieleza. Nimekaa tu kama mzigo. Nikamuuliza Mungu, Mungu akaniambia akili yake imetiwa ganzi. Nani alitia ganzi sijui. Nikamwombea, pangua ganzi ya akili. Yeye mwenyewe ananiambia nimesikia kitu kimeachia kwenye akili zangu. Akaamka tena. Akapata tena uamsho wa akili. Kuna kitu kinaitwa uamsho wa akili. Pokea uamsho wa akili kwa jina la Yesu. Pokea uamsho wa akili kwa jina la Yesu. Ukafanye mambo kwa jinsi ya akili, hasa mwaka huu 2023. Hata watoto wako wenyewe, watoto wetu tunakaa nao kwa akili. Sio kwa vile ni watoto wetu tunasema na mamlaka yao nitawalabua tu. Unaweza ukapoteza. Kuna namna ya kuomba Mungu, nipe akili ya kukaa na watoto. Si akili katika mambo yote. Kuna akili ya kukaa na mume. Ndio maana mahali pale nasema mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake. Manake kinyume cha akili ni upumbavu. Na wanaume wanaambiwa kaeni na wake zenu kwa akili. Hizo ni akili ambazo hazisomewi darasani. Ni akili Mungu anakupa. Kuna ofisi ili ukae unahitaji akili. Kuna dada mmoja nakumbuka alikuja akaniambia, mtumishi, nataka niache kazi. Nataka niache kazi. Napata vita pale ofisini kwangu. Nataka niache kazi nipate vita. Na hiyo kitu imewasumbua walokole wengi. Wameacha kazi wakati hawana kazi. Hiyo ni akili kweli? Kwa nini? Wanaogopa vita. Na mimi hilo Mungu alishanisemesha. Akaniambia mtu yote aliyokoka ana vita mahali popote. Nani alikuambia kwamba utakaa tu? Huu utumishi wenyewe ni vita. Kwa hiyo tuende kwenye ofisi, we ni nuru wa kuangalia tu wakati kuna wachawi pale wanaenda kwa waganga. Sisi tumewekwa mahali tupigane tushinde vita. Kwa Walokole wengi wameacha kwa sababu wameinukiwa tu huko ofisini, wameacha kazi kabisa, wamekuwa ombaomba. Nuru inakimbia giza badala ya giza kukimbia nuru. Kama Mungu hajakwambia uache kazi, usiache kazi. Hiyo kazi si tuliomba? Nikaambia yule HR ananisumbua sana, ananilimbi makazi nini hivi. Naye alikuwa chini yake. Nikamwambia si tuliomba kazi ndio ukapata kazi. Nikamwambia usiache kazi. Usiache hiyo kazi. Mungu atakushindia hapo. Nikasikia muombee akili namna ya kukaa na watu ambao hawamtaki. Kumbe kuna akili ya kukaa na mtu ambaye hakupendi bwana. Hiyo nao ni akili nyingine. Yaani hakupendi, we unapewa akili ya kukaa naye. Mpaka mtu hivi unakaaje na ule mtu? Ye mwenyewe anashangaa namna ambavyo umemweza. Na akishaanza kushangaa namna ambavyo umemweza, lazima ajue huyu mtu ana Mungu. Kwa nini? Umepewa akili ya kukaa na mkorofi. Kuna akili ya kukaa na wakorofi pia. Wanafika mahali kwako hawana ukorofi kwa sababu akili yako imewadhibiti. Hiyo akili inatoka kwa Mungu. Tukaomba naye, nikamwambia unatoa fungu la 10, akaambia natoa. Nikamwambia basi neno la Mungu linasema utamiliki lango la wakuchukiao. He, imepita wiki mbili, wakataka kuajiri kwenye ile kampuni kubwa, kampuni kubwa. Wale waliokuja kwenye interview akawataka rushwa yule HR mkubwa. Sasa huyu dada alikuwa chini yake. Akawataka rushwa ili wape kazi. Mwingine akaambiwa toa kiasi fulani. Sasa ni mtu aliyeambiwa atoe kiasi fulani, kumbe aliyeambiwa atoe kiasi fulani ni mtu aliyeokoka. Akaenda kwa CEO akasema, kampuni yenu mnaomba rushwa watu wapate kazi. Akasema nani amekuomba rushwa? Akasema nimeomba rushwa na HR. Amekuomba shilingi ngapi? Milioni kadhaa. Yule CEO akampa zile hela na kuziwekea alama, akamwekea mtego. Akakamatwa. Yule aliyekuwa anamsumbua mtoto wa Mungu akaondolewa kazini. Na mimi pale nilimwambia Bwana atakupa, utamiliki lango la adui yako. Wakakaa kwenye kikao cha bodi pale wanazungumza. Wakasema mtu mmoja kule akasema si kwanza huyu aliyoko chini yake si ndiye alikuwa anafanya kazi zake zote tunasikia. Si tumnyanyue tu huyu. Wakamnyanyua yule akakaa pale juu. Mpaka leo napozungumza yuko pale juu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kuna mahali ukivumilia Bwana atakudhibitisha we ni nani. Kwa hiyo Mungu aondoe ganzi kwenye akili zetu. Hebu sema Mungu aondoe ganzi katika jina la Yesu. Ninapoenda kumaliza, hebu tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 18. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18. Kuna akili zimetiwa ganzi. Huu shuhuda huyo mama niliyokupa, kwa kweli hujijui, yani unajijua kabisa mimi sio yule. Hii akili hii sio ile. Mbona sasa nagombana na watu sana? Mbona hata sijielewi? Mbona hasira hasira zimezidi? Mbona nimekuwa rafu? Kumbe ni akili zimetiwa ganzi. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 18 anasema hivi, naomba tuwekee pale. Anasema hivi, mstari wa 17 hadi wa 18. Basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waendavyo katika ubatili wa nia zao. Mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa ganzi, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Akili zimetiwa ganzi, alafu kuna ujinga ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo kuna mtu ambaye akili yake ipo lakini imetiwa ganzi. Tunyoshe mikono yetu sasa. Simama pale ulipo. Nasikia kipengele hiki usimame. Tunaenda kuomba na tutamaliza. Jioni kama alivyosema Apostle, tutakuwa na maombi ya kufunguliwa. Tutaombea maeneo haya niliyosema mengi sana. Nimebakiza tu kipengele kimoja cha maarifa. Nyosha mikono yako juu. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, nazileta akili zangu kwako kwa jina la Yesu Kristo. Naipangua ile roho ya ganzi iliyovuviwa kwenye akili zangu, hata ikawa ya kwamba kuna uzito wa akili, sijui nalolifanya, sieleweki, sijui nafanya nini, sina wazo jipya, Yesu, kwa jina lako takatifu, ninaomba uondoe ile ganzi iliyoachiliwa kwenye akili zangu. Na pangua ganzi ya adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pangua ganzi ya adui kwenye akili yako. Pangua ganzi ya kwenye akili kwa jina la Yesu. Hiyo ganzi ya chini, ganzi ya chini akili zetu, pangua hiyo ganzi kwa jina la Yesu. Hiyo ganzi na iondoke, hiyo ganzi na iondoke, hiyo ganzi na iondoke, na iondoke kwenye fahamu zetu, na iondoke kwenye akili zetu. Rapapapapa sakata. Pangua ganzi ya akili, pangua ganzi ya akili, pangua ganzi ya akili. Ramanda rapakula masaya. Pangua ganzi ya akili, pangua ganzi ya akili. Pokea hiyo neema, akili zinafunguliwa, akili ziachie. Pangua ngua, pangua ganzi ya akili, pangua ganzi ya akili kwa jina la Yesu. Endelea, endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye akili zako. Bwana akakupe akili katika mambo yote ya kiroho. Bwana akakupe akili katika mambo ya kifamilia. Bwana akakupe akili katika mambo ya ndoa. Bwana akakupe akili katika mambo ya kihuduma. Bwana akakupe akili katika mambo ya ndugu jamaa na marafiki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakupe akili. Pokea akili, pokea ufahamu, pokea akili. Bwana akakupe akili kwa damu ya Yesu. Bwana akakupe akili. Pokea akili, pokea akili, pokea akili, pokea, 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 pokea akili, pokea akili, pokea akili, akili, maziwa ya akili, maziwa yasiyogoshiwa. Pokea maziwa ya akili. Maziwa ya akili yanapita, maziwa ya akili yanapita, yanapita kwenye fahamu zako, yanapita kwenye akili zako. Ganzi inaondoka, ganzi inaondoka, ganzi inaondoka, ganzi inaondoka, mtu wa Mungu. Rapapa rakala masaka, ile ganzi adui aliyoachiliwa kwenye akili zako, ile ganzi aliyoachiliwa kwenye fikra zako, ile ganzi aliyoachiliwa kwenye ufahamu wako, naona inaondoka. Pokea akili. Yusufu akawa mtu mkuu kwa sababu alipokea akili. Tafuta mtu mwenye akili. Anamwambia Farao, pokea wewe mtu mwenye akili. Bwana akakufanya mtu mkuu. Wenye akili wanawekwa watu wakuu. Pokea akili, pokea akili, pokea akili sasa kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye akili zako.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ni eneo lako la muhimu sana. Ni eneo letu la muhimu sana. Maisha ya kiroho bila akili ni kuchanganyikiwa wakati mwingine. Utakutana na vitu vitakuchanganya. Makababa dedela zekakababo shetekaba rekababa de zekakaba anda rikoko babadila sekakandelabo roshe kakasima anda riko babalide zebaba shonta. Omba nuru ya Mungu katika akili yako. Omba nuru ya Mungu. Omba kuondolewa giza na ganzi, giza na ganzi. Mararabasete, malarabobosete, ndelere bababasoto. Kandima ande, zeda bakolarabi, shakakaba anda, riko sakakadila. Katika jina la Yesu Kristo. Na tuseme amen. Hallelujah.